Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Viongozi wa kata ya Lupingu, tarafa ya Mwambao, kijiji cha Nindi, wamesema wamekuwa wakipata shida ya kuwachangisha wananchi fedha za ujenzi wa vyumba vya madarasa kutokana na hali duni ya kiuchumi licha ya kupewa elimu. Hayo yanajiri baada ya wananchi wengi hususan wa tarafa ya Mwambao, kata ya Lupingu, kijiji cha Nindi, ambako kumekuwa na changamoto ya uchangiaji michango ya ujenzi wa majengo ya elimu, huku wakishukuru serikali kuwatatulia mzigo huo kwa kuwajengea madarasa 47 kwa jimbo la Ludewa.
Wananchi kwa ujumla wake alikuwa akifikiri kuwa kila ujenzi wa idara zote ni kazi ya serikali, lakini baada ya kuwaelimisha hawa wananchi wetu, wamepata ile elimu kwa ujumla wake, wamepokea hayo maendeleo ya ujenzi wa madarasa hapa sekondari kwa asilimia karibu 85.
Mwananchi kuchangia fedha ni ngumu, hususani ukimkuta mwananchi mwingine ana mbinu nyingi sana, utamkuta anasomesha, ana watoto watano, sita, kuchangia fedha sekondari au shule ya msingi inakuwa ni shida.
Shule hii ilisajiliwa kwa kuwa na mikondo miwili, kwa maana ya kwamba ilihitaji vyumba 8, lakini kwa bahati mbaya vyumba vingi vilivyojengwa vilijengwa na nguvu za wananchi, havikuwa na ubora ule ambao ungeliendelea kustahimili kwa miaka mingi.
Fedha zote tulizopata jumlisha na x-ray zinaweza kuwa ni milioni 1,600,000. Kwa hiyo upande wa madarasa tumepata shilingi 900, milioni 940 kwa ajili ya madarasa 47 nje ya bajeti ya kawaida. Lakini halmashauri nayo ilikuwa na mpango kazi na bajeti ya mwaka, nako kuna madarasa.